Ehe, mchongo kama hiyo mimi ndo naitaka mikubwa mikubwa ya
Kiasi kwamba sijui yani hili swala litaisha vipi. Nijitoe katika hichi kikombe cha dhambi.
Sauti ya ukimya inanipa maumivu, nalia bila sauti, moyoni nina jeraha.
Mama Nuru.
Kaka Nyomolo, umetokea wapi? Mbona nimepita hapa sijaona mtu?
Mbona nilikuwepo muda tu.
Hapana, sio kweli. Nimeangalia koti sijaona mtu.
Naomba unisikilize vizuri Mama Nuru. Ninachokitaka kutoka kwako, nataka Mboni arudi nyumbani haraka iwezekanavyo.
Usitake niamini ninayoyasikia kule kwa watu. Kumbe kweli ni mchawi.
Yaani jambo la kutumia muda mchache unafanya mwaka mzima.
Sasa mimi si nilikuwa nimeenda kununua mandazi.
Ah, ndo masaa yote haya.
Hebu nao kwanza.
Acha bwana.
Mume wangu.
Shida nini?
Hamna.
Ah, tu.
Mimi nina upolo wangu ndani.
Sio uchawi tu. Unaniona mimi hapa? Kwangu uchawi ni kama asali, sukari. Yaani kwangu wanakuambia ni uchawi kunoga. Halafu huruma kwangu sio malezi. Naomba unisikilize. Namtaka Mboni arudi nyumbani. Na najua ulikuwa unakuja nyumbani kwangu. Sasa naomba uniambie ulikuwa unakuja nyumbani kwangu kufanya nini?
Nilikuja kukwambia ulichomfanyia Mboni sio kizuri. Sijapenda kabisa. Ina maana hata mimi pia nikikaa vibaya utanipitia pia.
Naomba unisikilize. Hata mama yangu akiingia anga zangu napita naye, ili mradi mambo yangu yasiweze kuharibika, na siwezi kuacha mambo yangu yakaharibika kwa vitu ambavyo havieleweki. Sasa wewe nani? Kwa hiyo hata wewe tambua, ukiingia katika mistake zangu napita na wewe.
Kaka, unachokifanya sio sahihi kabisa. Alafu kumbuka sheria ipo, haitokufumbia macho kabisa.
Hizo serikali zina sheria zao. Kwa hiyo hata mimi nina sheria zangu. Kwa unapopanga sheria zangu, sitaki mtu yoyote aweze kuniingilia madaraka. Sasa nilichokuelezea mwanzo nadhani kimekuingia akilini vizuri. Ninachokitaka kwako, namtaka Mboni arudi nyumbani.
Na ole wako usifanye hivyo, ndo utajua kama mimi ni Nyomoro Kinyanya mwana wa Tahosoroma. Wambwawe.
Kiporo chako sasa, mbona umeniwekea maandazi mimi?
Sina kujua gauli kiporo.
Basi sawa.
Mume wangu. Mume wangu. Shida nini?
Hamna kitu.
Mbona hujamaliza kunywa chai?
Ah, mimi nishatosheka.
Sauti ya ukimya inanipa maumivu, nalia bila sauti, moyoni nina jeraha.
Mdogo wangu huyo.
Vipi dada?
Safi, karibu.
Asante. Jamani, hivi ni macho yangu au naota?
Kwa nini?
Jamani, unajua dadangu umependeza sana. Ai.
Wewe hujawahi kuniona hivyo mdogo wangu.
Wewe unajua uko unavaa kijola kimoja tu. Yaani kiasi ambacho hata mtu akikuona anaonekana kabisa kwenye watu 10 bora na wewe upo pia. Sawa bwana, tuachane na hayo. Hivi mamdogo yupo?
Yaani shoga yangu ninavyokuambia nimepata mshefadi huyo wa Kiarabu. Hey, yaani sikwambii.
Wewe tena.
Kama unavyonijua, juzi juzi pale mtaa kati nilikuwa napita ile natokea tu. Chuma iko mbele. Kaka nywele hizi huku. Kasema ngoja nikajipakulie minyama. Kama unavyonijua nikamfuata. Na shida na namba. Kaka yule nilichompenda akaja ninyima. Na hapa ninavyokuambia baadaye ninamtoka. Acha wenyewe nyumba yenu.
Ila utopolo unaofanya kama kuja kujua wewe na unamjua yule.
So kaka hapa anafuata nini? Yaani huyo kaka mpaka anajua mimi kipindi hiko, yani nipo kwenye kipindi gani mpaka anajua. Hivi unanichukuliaje utea mimi?
Nakwambia nakupa tahadhari fyangu mapema. Nakupa tahadhari mapema usije ukasema wifi yangu hajaniambia.
Yaani hawezi kujua, mimi namaliza kila kitu. Yaani wewe niachie mimi. Wewe kuwa na amani. Dada mimi au unanionaje? Unanichukulia poa eh? Yaani mimi ndo kama ninavyokuambia, wewe niachie mimi. Yaani hawezi kujua kabisa.
Basi.
Yaani
Karibu mume wangu.
Nikaribie wapi wakati milango mmefunga? Nazunguka nyumba nzima huko, natafuteni nyie. Nimetoka kazini nimechoka, nataka kuingia ndani nikapumzike na atafuta milango. Kumbe mmekuja kukaa huko.
Mbona kama hivyo sasa nataka ugomvi ugomvi?
Shikamoo.
Marahaba. Halafu wewe mwanamke, wewe utakuwa msiri mpaka lini?
Usiku wa giza, chozi kimya, mboni analia ndani ya nyumba, kusikia yake, sauti imefungwa ndani ya
Yaani mimi nikikuangalia sipati hata jibu. Mambo yote yanayoendelea mule ndani wewe unayajua mwanzo mwisho. Baada ya kuja uniambie bwana mume wangu kuna hiki na hiki, unakaa kimya siku zote unabaki unaumia tu roho yako. Au ndio ile kila mtu na la kwake. La kwangu la kwangu, la kwako wewe ni la kwako wewe mwenyewe.
Ametoka, ameenda huko kwa mjomba Nyomoro.
Ah, hivi siku nilivyoacha na mjomba, hivi kilitokea nini? Maana niliondoka ujue nikiwa na wasiwasi juu yako. Maana ile siku alikuwa ameumuka.
Alinipiga tu, hakuna kingine.
Hivyo tu alimpiga.
Yaani mjomba naye. Ila nipo nafuatilia swala la polisi. Kwa hiyo hivi karibuni mambo yatakaa sawa tu. Vipi, twende basi tukachangamke hata huko nje. Maana umeboeka sana.
Kwa nini dunia inampa mateso bila sababu? Daraja ukimya, kuna moto unawaka, kilio kilichofi.
Sikiza nikwambie mume wangu. Mimi siwezi nikakuhusisha mambo ya ile nyumba mazito. Niache mimi mwenyewe nihangaike nayo, naweza nikayamaliza mimi. Wewe huwezi.
Kwa maana hiyo jambo unaloliweza wewe mimi siwezi kulifanyia kazi. Si ndio hivyo?
Hapana, sijamaanisha hivyo.
Sasa wewe sijamaanisha hivyo. Sasa wewe ili swala nitalisimamia mwenyewe kwa kina. Na kuanzia leo, kwa sababu nishaanza kulifuatilia na nikajua kinachoendelea mule. Kama nilivyolifuatilia nitalimalizia hivyo hivyo. Sisi tunaelewana? Halafu na wewe. Wewe otea wewe. Wewe ishi hivyo kwa kuoteotea kama jina lako. Mwenzako alikuja hapa yakamshinda akarudi. Wewe mbande kuna kuita wewe. Hivi kwa nini huwezi kufyata mdomo wako ukatulia ndani? Ukafanya kazi zako zikaenda? Wewe unafanya kazi ya ombeombea mara huku. Haya, kilichosababisha mpaka ukaenda kutangaza mimi askari, wewe na kuhusu nini?
Nisamehe kaka.
Sio nisamee, kwa maana hiyo inamaanisha kweli umeenda kuyaongelea. Nilijua tu kwamba ni wewe. Kwa nini huwezi kutulia wewe? Sasa ninachowaambieni, mimi siwezi kuongea vitu mara mbili mbili. Naongea kitu mara moja. Ukiweza fanya, hutaki mbande kuna kuita. Sisi tunaelewana?
He, mume wangu, usifikie huko bwana.
Isifike huko. Alichokifanya wewe ni wewe unakiona cha maana. Unajua kabisa mambo yanaendelea katika hii kazi yangu mimi ninayoifanya. Ushaye kwenda kunyanyua mdomo wako kaambia watu kwamba mume wangu askari?
Hapana.
Sasa kwa hicho alichokifanya kanikosea sana tena. Usiseme nisifike huko. Kanifungulie mlango. Alafu we kankani mwana haramu, bongo litonyo mwana kuni we. Nyanyuka kanifungulie ni mlango.
Nilimpenda kwa moyo wangu wote, nikampa nafasi ndani ya maisha yangu, lakini nyuma tabasamu lake.
Halo binti.
Halo mtaalamu.
Halo.
Ile dawa ulionipa nilimwekea mume wangu, lakini nimeona hali tofauti. Sasa mbona unanicheka?
Sio kwamba nakucheka, ila nimefurahishwa sana na kazi umeoifanya. Ila nilisahau kukwambia tu, kipindi atapotumia hiyo dawa lazima hiyo hali imtokee.
Yaani dada, maisha yangu ambayo unakuta nimejenga bonge la gorofa. Mabodyguard nyuma wanakuja. Yaani mwendo wa kutamba tu yani.
Kweli?
Ni kikubwa kumwomba tu Mungu.
Sawa, hata mimi naona. Mwenyewe nina fikra hizo hizo.
Wewe unania kufanya kazi gani?
Ndio ndoto yangu kuuza nguo za mtumba.
Oho. Mimi kazi yangu ninapenda kufanya. Mimi napenda niwe msanii mkubwa. Yaani mwigizaji. Yaani kitembea watu wote wananiangalia, star star, mimi ndo napenda sasa mwenzako.
Sawa. Yote heri unaweza ukawa hivyo.
Mahengelo.
Sawa.
Yaani naombea sana maisha Mungu wangu baadaye. Yaani naomba niambie wewe bwana.
Watoto wangu, Kuamini kwa nilichokutana nacho. Mjomba wako ndo amekuwa hivyo. Nilikuwa sikuamini kabisa. Wakati naenda kumfuata, nimefika pale njiani, nimepita tu vizuri pale bondeni, hamna mtu.
Usiku wa giza, machozi kimya, mboni analia ndani.
Lakini cha kushangaza, nasikia jina langu.
Maana nimeogopa sana.
Usiogope, hiyo ndo kazi ya dawa, ipo inafanya kazi ndani ya mwili wake.
Maana hapa kanywa chai na akaondoka.
Vizuri sana, hongera sana kwa kazi uliyoifanya.
Asante, ila sawa, nitakupa majibu.
Sawa, asante.
Aya, sawa.
Nilimpenda kwa moyo wangu wote, nikampa nafasi ndani ya maisha yangu, lakini nyuma tabasamu lake kulikuwa na siri za kuniumiza. Usiku nilikesha nikimwombea, yeye alikuwa ananisaliti kimya kimya. Nikajikuta napigana na machozi kwa mapenzi yaliyonigeuka majeraha. Mapenzi gani haya yanaumiza, kila nikiamini moyo wangu na
Nakuja kugeuka nyuma mjomba wako. Alafu siamini mavazi aliyovaa tofauti kabisa.
Lakini mama mdogo, mimi nilishakwambia mjomba Nyomolo sio mtu mzuri. Ni bora ungeachana naye, maana sisi umeshatusaidia.
Watoto wangu, ninachowaomba sasa hivi, tuombe Mungu tu atusaidie kwa hali niliyomwona kakaangu.
Lakini mama mdogo, nyewe wala msijali, sababu nishaenda tayari kuongea kule na polisi. Kwa msiwe na wasiwasi wowote, na nina imani pia atatusaidia.
Watoto wangu, tumwachie Mungu tu, maana kakaangu nilichomuona atakuja kutuua. Mjomba ni mchawi.
Ah. Yaani mtu unamsubiri, unamsubiri, unamsubiri hata aje. Si ndo mke wake huyo kashamfungia. Yaani huwaga anakera simu zangu hapokei. Au ndio hivyo tena sasa hivi anamsikiza mke wake. Mimi mwenyewe sasa hivi nisha miss kunyanduliwa. Kwa hiyo mimi ananichomesha mahindi hapa. Acha aje nitakufurahisha.
hatukimbii changamoto, tunachonga mpaka njia namba F, tunasimama kila moja ana ndoto, kazi, heshima, mwendo. Hatutaki kurudi nyuma, mitaani tulikulia, tukajifunza kuwa sugu, watu walitubeza, tukajenga roho ngumu. Tunapiga hatua, si kwa fujo wala vita, tunatafuta nafasi, jina lipande juu mita, mikono juu kwa ndoto, macho mbele tu, kila siku ni
Sofia, mambo?
Poa. Wewe tena.
Ya, ndio mimi. Hivi Sofia, nitumie kamusi gani au nitumie methali gani na vitendawili gani kukueleza hisia zangu juu yako?
Yaani ili upate kunielewa. Make kila siku naongea, hutaki kunielewa. Kichwa chako ni cha aina gani ambacho hakitakagi kuelewa?
Sofia, hapo kwenye vichwa, mimi nina vichwa hivyo viwili. Kuna kichwa kimoja kina ubongo unaitwa medulla oblongata. Kinajaribu kukuelewa lakini kwa mbali, ambacho hakielewi.
Yaani kuna muda kinaniendesha na kunicontrol mpaka nashindwa kuelewa nifanye nini, yaani nitumie njia gani ili unielewe mtoto mzuri.
Sikia sasa nikwambie, iko kichwa chako ambacho hakitaki kunielewa, iko kichwa iko unachokizungumzia. Kipeleke huko. Tena usiniletee mimi kabisa. Usiniletee mie iko kichwa. Hapa unaponiona namsubia bwanangu. Kama unataka kujionea, kaa uwe mtazamaji.
Sitaki kuwa kama mtazamaji wa ITV nikaambiwa leo nile chuma hicho. Mimi siwezi kukaa hapa eti nikamsubiria wewe bwana wako. Wala mimi sio shoga yako, kasema labda nimsubirie wewe bwana wako ili unionyeshe. Mimi nilivyo kama mtoto wa chuga, sinaga mbili kwenye moja. Ila unaona hawa watoto wanaopita hapa, ipo siku moja utaelewa kwa nini hawa ni watoto. Na utajua mtoto ni mtu mzima anayekua. Na wewe hapo mtu mzima ni mtoto uliokuwa. Naona Sofia ndani yako bado kuna utoto.
Wakuu, nimekuja tena kijana wenu baada ya muda mrefu sana, na nimekuja na jambo zuri sana. Katika maagizo mlioniagiza nimeweza kufanikiwa jambo moja, na la pili hivi karibuni nitakwenda kulikamilisha.
Umekuwa ni msumbufu sana katika kazi tunazokuagiza. Hebu angalia wenzako wanafanya kazi kwa wakati, wanafanikisha mambo yao, lakini wewe umekuwa ni mzembe sana. Ni kwa nini?
Ni kweli mkuu, lakini haikuwa rahisi kama ambavyo unavyofikiria, kwa sababu jambo hilo nimejaribu kwenda nalo kistaarabu ikashindikana. Yaani mpaka hili jambo moja ambalo limeweza kukamilika ni kwa sababu nimeweza kutumia nguvu. Bila hivyo nisingeweza kabisa mkuu. Katika hili naomba unisamee, lakini nadhani hakuna jambo lolote tena litakwenda kuharibika.
Sawa, tumekuelewa. Ila inatakiwa hilo jambo la pili ulifanye haraka iwezekanavyo, na ukimaliza urudi hapa. Sawa?
Asante sana mkuu.
Sawa.
Sawa mkuu.
Lakini kuna siku utanielewa. Kiakilini. Wauni tunatumiaga Scofield sana kwenye kufanya mambo yetu. Na hili jambo nilivyoliamulia, sidhani kama nitashindwa. Mako Dinda, Mako Stamina.
Yaani watu wengine tu saizi anakuja kunivurugia tu mudi zangu, afu naye ninayemsubiri huyu nachoka mwenzenu.